Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Na Marekani imeelezea wasiwasi wake baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano Yemen kumalizika bila pande husika kukubaliana kuongeza muda wake. Habari kamili. Seoul. Jeshi la Korea Kusini limesema kuwa Korea Kaskazini leo imefyatua kombora la masafa ya kati kuelekea katika pwani yake ya mashariki. Hilo ni jaribio la tano kufanywa na Korea Kaskazini ndani ya siku 10. Serikali ya Japan imesema inaonekana kuwa Korea Kaskazini imefyatua kombora hilo kuelekea kwenye kisiwa cha Hokkaido na mkoa wake wa kaskazini mashariki wa Aomori. Kombora hilo limerushwa ikiwa ni katika kujibu luteka ya pamoja ya kijeshi inayofanywa kati ya Korea Kusini na Marekani. Siku ya Jumamosi, Korea Kaskazini ilirusha makombora mawili ya masafa mafupi. Maazimio ya Umoja wa Mataifa yanaipiga marufuku Korea Kaskazini kufanya majaribio ya aina yoyote ya makombora. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida na Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol wamelaani vikali ufyatuaji huo wa kombora ambalo maafisa wanaamini kuwa limeanguka katika bahari ya Pasifiki. Ouagadougou. Kiongozi mpya wa kijeshi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore amesema uchaguzi wa nchi hiyo unatarajiwa kufanyika mwaka 2024 au mapema zaidi ya hapo. Akizungumza jana na shirika la utangazaji la Ufaransa RFI, Traore amesema lengo la kufanya uchaguzi mwaka 2024 bado linawezekana. Amesema wana matumaini kwamba watarejesha utaratibu wa kawaida wa kikatiba hata kabla ya muda huo iwapo hali itaruhusu. Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ilifikia makubaliano na kiongozi aliyepinduliwa Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba wa kuandaa uchaguzi ifikapo mwezi Julai mwaka 2024. Damiba ambaye pia alichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi mwezi Januari mwaka huu alikubali kujiuzulu siku ya Jumapili na kwenda nchi jirani ya Togo. Aidha, vyombo vya habari vimeripoti kuwa ziara iliyokuwa ifanywe jana na ujumbe wa ECOWAS mjini Ouagadougou imeahirishwa hadi leo. Washington. Marekani imeelezea wasiwasi wake mkubwa baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Yemen kumalizika Oktoba 2 bila pande husika kukubaliana kuongeza muda wake. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema jana usiku kwamba nchi hiyo inapongeza hatua ya serikali ya Yemen kuunga mkono pendekezo la Umoja wa Mataifa la kuurefusha mpango huo. Marekani imewasihi waasi wa Houthi kuendelea na mazungumzo kwa nia njema. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitaka pande zinazohasimiana nchini Yemen kujizuia na uchokozi wowote ule unaoweza kusababisha ghasia. Guterres amesema mjumbe maalumu kwa ajili ya Yemen Hans Grundberg bado yuko kwenye majadiliano na serikali ya waasi wa Houthi, na serikali pamoja na waasi wa Houthi, na ataendelea kutafuta njia zinazokubalika na pande zote mbili. Kinshasa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua zaidi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza kwa njia ya mtandao katika mkutano wa kuandaa mkutano wa kilele wa kimataifa wa mazingira COP 27 utakaofanyika nchini Misri mwezi Novemba, Guterres amesema binadamu wanashuhudia athari kubwa za mabadiliko ya hali ya hewa ulimwenguni kote. Mkutano huo wa siku 2 unaofanyika mjini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unahudhuriwa na wajumbe kutoka nchi 50 akiwemo mjumbe maalum wa Marekani kuhusu mabadiliko ya tabia nchi John Kerry. Kongo imezitaka nchi tajiri zinazotumia zaidi gesi inayochafua mazingira kuongeza fedha za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi mkutano wa COP 27. Waziri wa mazingira wa Kongo Eve Bazaiba amezitaka nchi kuheshimu ahadi walizotoa za fedha na pia kuidhinisha mipango ya kuzisaidia nchi masikini ambazo zinaathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Warsaw. Serikali ya Poland imedai malipo ya fidia ya euro trilioni 1.3 kutoka Ujerumani kutokana na uvamizi wa Wanazi wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Waziri wa mambo ya nje wa Poland Zbigniew Rau jana alisaini ombi rasmi la kuanza mazungumzo ya fidia ambalo atalikabidhi leo kwa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock. Rau amelitoa tangazo hilo sambamba na ziara ya Baerbock mjini Warsaw. Takriban raia milioni 6 wa Poland wakiwemo Wayahudi milioni 3 nchini humo waliuawa wakati wa vita kuu ya pili ya dunia.
Rau amesema fidia hiyo itaufunga ukurasa wa maumivu wa kihistoria. Serikali ya Ujerumani hata hivyo imesema madai yote ya kifedha yanayohusiana na vita kuu ya pili ya dunia yalitatuliwa katika mkataba wa mwaka 1990 ambao uliruhusu kuungana tena kwa Ujerumani Mashariki na Magharibi. Berlin. Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zimekubaliana kutoa mafunzo kwa hadi wanajeshi 15,000 wa Ukraine haraka iwezekanavyo. Hayo yameripotiwa jana na gazeti la Spiegel. Kwa mujibu wa mpango huo ambao maelezo yake ya mwisho yatajadiliwa mjini Brussels wiki ijayo, Poland itapokea fedha kutoka Umoja wa Ulaya kuanzisha makao makuu ya mpango huo, huku shughuli nyingine zikiendeshwa na mataifa mengine ya umoja huo. Gazeti hilo limesema Ujerumani inapanga kutoa mafunzo kwa wanajeshi katika kituo cha kijeshi huku wahandisi wa Ukraine, madaktari na wataalamu wengine pia wakipatiwa mafunzo nchini humo. Mwezi Agosti, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema kwamba nchi yake itatoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine, huku Denmark ikisema itasaidia mradi wa mafunzo unaosimamiwa na Uingereza kwa wanajeshi 130. Brussels. Idadi ya wahamiaji waliorejeshwa makwao na nchi za Umoja wa Ulaya imeongezeka. Kwa mujibu wa takwimu rasmi zilizotolewa jana na shirika la takwimu la Umoja wa Ulaya Eurostat, nchi hizo zimewarejesha watu 23,000 katika robo ya pili ya mwaka 2022. Idadi hiyo ni ongezeko la asilimia 15 ikilinganishwa na muda sawa na huo mwaka uliopita. Ufaransa imewarejesha watu 3590 katika robo hiyo ikiwa inaongoza, huku Ujerumani ikishika nafasi ya pili kwa kuwarudisha wahamiaji 2765. Sweden imeshika nafasi ya tatu kwa kuwarudisha watu 2380 na Ugiriki imewarejesha watu 1770. Miongoni mwa wahamiaji waliorudishwa ni raia kutoka Albania, Georgia, Urusi na Uturuki. Shughuli ya kuwarejesha wahamiaji makwao ilipungua mwaka 2020 na 2021 kutokana na janga la COVID-19. Msikilizaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Muda huu karibu usikiliza uchambuzi wa ripoti zetu mbalimbali.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Nchini Kongo, kamati imeundwa kuchunguza tuhuma za wabunge kujilipa maelfu ya dola. Umoja wa Afrika una mpango wa kujenga mtandao mkubwa wa reli ya kisasa itakayounganisha miji mikuu katika bara zima ifikapo mwaka 2033. Na utasikia uchambuzi unaohoji uwezekano wa Saudi Arabia kutumia uwekezaji wake wa mabilioni ya dola kimataifa kuendeleza malengo yake ya kisiasa.